Leadership wenye wako kanisa, happy Sabbath, happy day. Yangu sisemi mengi, bali ni kusema asante your Deputy President kwa sababu umefika huku kwetu Nandi. Watu wa Mosop tumejua kuwa Deputy President anatupenda sisi wote, na tunajua kuwa maendeleo hapa Nandi imekuwa chini sana. Sababu gani? Unajua Deputy President, sisi ni kama nyinyi watu wa mountain, sisi ni Mau Mau kama nyinyi, tulipigana na shida yetu moja. Siku ile tulikuwa tunafukuza mzungu, tulisahau kuwa huyo mzungu alikuwa analeta maendeleo huku. So reli ikapita huko chini, sisi hatukupata huku juu. Na tena every successive government, kwa sababu sisi tumekuwa na makelele, hatupati maendeleo. Tukiongea saa hizi kama vile Cherargei alikuwa amesema mabarabara zetu ziko chini, lakini ningependa kusema hivi, kwa sababu serikali yako inatupenda sisi wote, tumeketi na CS wetu tayari, hizo mabarabara zote tunaongea zimepangwa, na tuko na furaha kwa sababu tunajua kuwa hizo barabara zimepangwa, na tunajua kuwa mmefunga jicho moja. Ile affirmative action mmetupatia sisi Nandi. Tutaendelea kushika serikali yetu mkono tukijua kuwa mbele iko sawa. Asanteni sana. Jina langu ni Marianne Kitany kutoka Aldai constituency. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Your Excellency, the Deputy President, all protocols observed, the clergy, tukiongozwa na president wetu, pastor ambaye ni mentor wangu, na kanisa nzima, happy Sabbath, happy day. Kwa majina ni Joseph Lelmengit, mjumbe wa Emgwen. Vile mmesikia pia, mimi ni mshiriki wa hii kanisa kule Simatwet SDA Church. Kwanza wacha nimshukuru pastor wetu hapa vile ametuhubiria to always give thanks to the Lord in all circumstances. Jambo la pili, nataka kushukuru Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye you also my mentor kwa kukuja kuabudu na sisi na pia kushika kanisa la Mwenyezi Mungu. Hagai 8 mstari wa kwanza inasema mkapande kwenye milima, mkabebe miti ili tujenge kanisa la Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu aweze kufurahi na sisi. Sisi wote tuko hapo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Waziri, wafanye kazi wa serikali ambao wako hapa siku ya leo, asanteni sana kwa kututembelea, na sisi tunawashikilia kila wakati. Tunasema if the executive succeeds, we as politicians will also definitely succeed. So we are praying for you and your government through the leadership of the President, His Excellency William Samoei Ruto, and his Deputy President Rigathi Gachagua. Nataka tu niwaombe wananchi wa Nandi mjue ya kwamba hii yote ambayo tumepanga mipangilio, nyinyi mlitutuma tukue messengers wenu. Kama viongozi wenu lazima tufikie executive, tuwape malalamishi yenu na tutenge maneno ifike hapa nyumbani. Nauliza tu patience kidogo, kama nataka tu nitaje maneno ya barabara. Kweli Deputy President, maneno ya barabara Nandi County imekuwa shida, lakini tuko na mpangilio mzuri vile tuliketi chini kwa ofisi yako na President kukiwa na waziri Bwana Murkomen. Tumepanga hiyo yote kule Kapsabet, sehemu zote za Nandi County. Ameche wasoma biikab gaa kepangan chepkondok chotok chebo ketar barabarosiek chekikakokwomonso komi tai. Chebo barabarasiek alak chekitou hata Kapsabet town tunajua mabarabara bado iko na shida, na hiyo town imekaa kama mzee for a very long time, lakini Your Excellency ulituambia tushikane pamoja na waziri wetu, hiyo utatupanga. Sitarudia hiyo maneno mengi. Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana. The Deputy President of the Republic of Kenya and all protocols observed. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath, happy day. Kwa rafiki yangu Cynthia, congratulations. Na kutuleta hapa kushukuru Mungu kwa kujenga kanisa, tumejifunza mengi. Mungu akubariki sana. Ya pili, naibu wa rais, tunataka kushukuru kwa sababu umetushika kama viongozi wa Nandi, na Nandi Hills inakungoja sehemu hile. Hapa nimefika tujenge hii kanisa, the next one is coming in Nandi Hills. Ya pili na ya maana, kwa sababu wenzangu wamenena mengi, ni jambo ambalo naibu wa rais ulichukulia kibao mbele, ukatuita kwa hii mambo ya vileo, mihadarati na pombe haramu, ambayo sasa wakati ulianza hii vita, sisi kama viongozi, every time we get a microphone, we have to speak up about it.
Tunataka pia kanisa basi tushike mkono. Na niko na request moja kutoka wamama kutoka kule Nandi Hills na kanisa ya Nandi Hills. Na hii message niliambiwa nikuambie naibu wa rais, ndio wamesema we you are the best messenger kufikisha hii message. Tunataka kumkaribisha Pastor Rigathi Gachagua kule Nandi Hills kabla hata hujafika, tukuje tujadiliane hii mambo ambayo she's been doing an amazing work on matters as kusaidia vijana na pia mambo ya hii ya mihadarati. So kwa hivyo naibu wa rais, hiyo ujumbe tafadhali tupitishie pale na mimi nifike tuweze tusaidiane pamoja kwa hiyo side. Nataka basi niseme la mwisho. Ndugu yangu senator ameongea hapa na amechomoka. Na najua wote tumecheka hapa, tumefurahia hayo mambo. Lakini nataka niwaeleze hivi. We chose as leaders that we will consult. Tutaketi chini, hii ni serikali yetu. Wakati Gachagua akiwa hapa na rais, kila jambo lina mpangilio. Huyu Murkomen has been the closest cabinet secretary ever for us as leaders. Kwa hivyo tusiendelee kufanyia mzaha viongozi wa serikali. Murkomen, we are proud of you, sir. Tutafanya kazi pamoja vile hiyo mpangilio yote umetupea, tutaendelea kufanya kazi namna hiyo. So kwa hivyo yokirobochi kirobochi lakini ngirabache kingen kele konu borotet en gaa. Mungu awabariki sana and I wish you a great day. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa sababu ya muda, naibu wa rais, all protocol observed, kanisa na watu wa Kapsertoi. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwanza kabisa, Cynthia Muge, pongezi mheshimiwa. You've chosen to give out thanks to God in a special way. And I've realized that the Lord is actually going to bless your work going forward. Watu wa Kapsertor, naibu wa rais, tunasema asante kama Nandi County. As a leadership, we are very proud of you. And I will not tire saying that you as a leader of this country, we are going to support you because and the government of the day because of the kind of work you've done to Kenyans. Sisi kama viongozi, kazi zetu ni kuona ya kwamba program za serikali kama hizi za kujenga manyumba, mambo ya ukulima, hasa tukiongea mambo ya kahawa. Mimi natoka sehemu ya Tinderet na hapa kahawa ni nyingi sana. Hiyo program yako ya kusaidia wakulima is going to be very good. Pia umeona hapa kuna miwa na kule sehemu ya chini kuna miwa. We still have some problems, hasa kwa mambo ya barabara, hasa mambo ya ukuzaji na mambo ya kuona ya kwamba ukulima wa miwa inachungwa vizuri. Ya mwisho, tuko na university hapa inaitwa Koitalel na waziri hako Machogu rafiki yangu, inahitaji pesa nyingi. Ikiwezekana hiyo waziri, I think tulikuwa tumekueleza na tumekuambia vizuri, university yetu bado ni changa sana. With the main campus needs around 400 million kule Nandi Hills ili ikamilike, na university yame kule kutoka Mosori at a very small campus hapa sehemu ya Chesumei. Ya mwisho ni mambo ya barabara. Wacha niseme hivi, we want to thank the government na viongozi wote ambayo wako hapa, head of public service yako, Murkomen ako na kila mtu. Tumeona mpangilio ambayo inaendelea. Hiyo mpangilio ni ya kumaliza ile barabara ya zamani ambayo ilikuwa imeachwa, kama ile ya Kopere, kama ile ya Kaiboi. Sasa tunataka tena alafu mtuongezee mabarabara ndogo ndogo ambaye itatoa chakula kutoka mashambani. Kwa hayo mengi, tunasema kama wabunge, mambo ya kupitisha bills katika bunge, naibu wa rais, kama ya housing tulipitisha haraka. Kuna nyingi ambayo zinakuja. We have no problem. As a leadership tutafanya kazi serikali ifaulu. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Mary. Wacha niwakaribishe wale marafiki wa Cynthia ambao wanafanya kazi katika bunge. Hawa wametoka kutoka Kirinyaga na kutoka hapa Elgeyo Marakwet, wametupenda na wakakuja. Karibu utusalimie.
Your Excellency, kanisa na watu wa Nandi, Ochamege Tugul. Mimi naitwa Njeri Maina, mimi ni mbunge wa kina mama pale Kirinyaga County, na nimshukuru sana kwa kupigia kura huyu Cynthia Muge.
Manake mnajua mlimtoa nursery, alikuwa MCA, mkamfanya woman rep, na pale nyumbani kuna msemo tunasema ya kwamba mtu ambaye anajua maneno sio lazima umweleze. Unajua mtoto akitoka nursery anaenda secondary, anaenda primary, alafu anaenda wapi? Secondary, si ndio? Kwa hivyo mshikilie huyu Cynthia Muge. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Karibu Caroline.
Akotobeni lagok chetokomengechen. Deputy President, all protocol observed, ak kanisa ak biik tugul chamgei. Ochamegei? Kaoker lakwana so yokto. So Bwana Deputy President, mimi sina mambo mengi. Karibu Nandi. Nandi, Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet, sisi ni watoto wa baba moja, mama ni tofauti. Na sisi kwa Kalenjin hatukukuwa na shida, wazee walikuwa boma mingi, kwa sababu anaenda akichunga ng'ombe, malisho ikiisha anahama. Akihama anahitaji mtu wa kumpikia pale. So nikiwa hapa mimi niko nyumbani. So karibu sana, na wewe umetupenda sana. Tunakupenda Deputy President. Kama sio wewe, hiyo kiti tungeonea view sasa. Wewe ndio ulikusanya mlima na ukasaidia mtoto yetu. Tunakupenda, tunatembea na wewe, na yenye utasema sisi tutaitikia, Bwana Deputy President. Ya mwisho, watu wa Nandi, kongoi amu kiokwei la chepyosani akure lakwa mining ane. Lakini nesire tugul biikab Kipkaren olechi Matthew kongoi. Kibukocheng keswot nekaran eng Kilibwoni. Ilen ma Matthew ndotinye women rep eng Kipkaren ndami Kilibwoni. Ako kikobunu tugul akot en kwen. So watu wa Mosop, watu wa hapa, shukuru Matthew na mkikutana na yeye salimie kwa heshima na kununulia soda. Kwa sababu ndio maana tuko hapa ni juu ya bibi yake. Unajua tunashukuru bibi, saa zingine tunasahau mwenye kuleta yeye hapa, si ndio? Sasa wakati Matthew ak heshima, omwa kunoto ole ya mwisho kokameche kityo amwa ale Deputy President, sisi tuko nyuma yenu, mnapofanya kazi tunawasupport. Lakini kitu moja tu Deputy President, ni mzuri sana sisi kama viongozi kukiwa na dosari katikati yetu, sisi ni serikali moja, wajumbe, mawaziri, sisi ni watu wa president. Ukiwa wajumbe na shida na waziri ama mtu yeyote, Deputy President ako hapa accessible, President ako hapa, ibiripoten chi ilechi chichi ngunget kikochi kasi, komayae kasit sikobir kiboko. Ara nginyilalamikan akinye ilalamikanchi mwananchi wa ine otoretkei ne tugul. Ndane kunoto? Makioyokte kandoik sipokostakonis. So mimi nilikuwa naomba viongozi mkiwa na dosari na mawaziri, Deputy President ako hapa, President ako hapa, kestakan. Otherwise achomok missing, kibunu county tukufu ya Elgeyo Marakwet ako.